Mwananchi kama mwananchi, usiongozwe na mwenzako tu, usiongozwe na mwenzako kwa akili ya mwenzako, ukafuata akili ya mwenzako eti mnaenda kuandamana. Huwezi pambana na serikali hata kidogo. Haya tumeona sote, tumeona nafikiri, tumeangalia habari kutoka nchi yetu jirani Kenya, wananchi vile walivyopoteza maisha, na hakuna kitu ambayo ameambulia. Usifuate akili ya mwenzako akakushauri ama kupatia ushauri mbaya mkaandamana. Tafadhali, kitu ambaye nitaomba wananchi tu, let's be peaceful. That is all what I have, what I can tell the people. Only that.
Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Chadema hawakufuata sheria. Kuna mikutano ilikuwa inafanyika enzi kwa enzi. Unajua siku zote fujo inaanzia ndani, inavyoanzia vichochezi vidogo vidogo, unakuta sasa watu ni nje nao wanaweka mabawa, wanakuza. Nchi yetu ni amani, inahitaji amani. Sasa vichochezi vidogo vidogo visije vikapeleka katika sehemu mbaya. Vijana wajitume, wafanye kazi, wapambane. Mimi na imani kabisa kama unakuwa unapambana kwa ajili ya maisha yako, watu wengi wanaendesha mikokoteni, wanapata 200 300, maisha yanaenda. Kwa hiyo ukitaka upate kirahisi, ndio mwisho wa siku anakuwa matatizo kama hayo. Mnachukuliwa labda vijana 1,000, mnalipwa kiasi fulani, twendeni tukaandamane, mnaanzisha fujo. Kwa hiyo vijana nashauri wafanye kazi, wapambane. Mimi kama mimi ni kijana napambana, ofisi yangu hapa Dance Designer, hicho hicho ninachokipata na mimi nimekuja kama hivi, mnaniungisha, maisha yanaenda.